Bismillah.
Tutulie kidogo.
Shehe, mimi nirejee kwenye mada.
Naam.
Swali langu linatoka kwenye kipengele cha hasira. Katika yale mambo matatu ambayo namfanya mtu kuwa mcha Mungu,
Ndio.
ulisema kwamba kama mtu hasira zitakuwa zimekuzidi, basi nenda katawaze.
Ndio.
Swali ni kwamba labda imetokea niko safarini, labda uwezekano wa kutawaza ni mdogo, nitatumia njia gani nyingine labda kupunguza hasira zangu?
Ndio. Sheikh anasema swali lake ni kwamba tumesema katika maneno yetu ya mwanzo, ukiona hasira imekuzidi chukua udhu. Hiyo yupo kwenye basi anasafiri, anapigiwa simu, simu iliyomkera na kumuudhi, na uwezekano wa kupata maji pale hana, anafanyaje? Sasa hapo kuna vitu viwili. Moja ya vitu vya kupunguza hasira ni kusema sana a'udhu billahi minash shaitani rajim, a'udhu billahi minash shaitani rajim, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Kujilinda, kumlani iblisi shaitani, moja ya njia ya kupunguza nini? Hasira. Lakini wakati huo unajua malipo yalivyo, kila balaa linapokuwa kubwa na malipo yake yanakuwa makubwa. Wewe leo ukiweza kudhibiti hasira zako pasi na kutumia maji, basi hata thawabu yako itakuwa nyingi kuliko ungeenda kuchukua udhu. Kwa hiyo hapo katika safari ndio pa kupambana na iblisi kweli kweli, kuonesha kwamba mimi ninadhibiti hasira zangu kwa njia yoyote, kumwachia Mungu. Kwa njia ya kwanza ndio hiyo, kuendelea kuidhibiti nafsi hali ya kuwa katika hasira safari, lakini pia kumlani iblisi.